Serikali imetoa miezi mitatu kwa halmashauri zote nchini ambazo hazijalipa madeni wanayodaiwa na wazabuni kulipa mara moja kabla fedha zao za matumizi hazijakatwa kulipa madeni husika. Habari katika ukurasa wa 6 katika gazeti la Uhuru. Lakini Mbowe agonga mwamba awasilisha pingamizi lingine. Nikisoma kidogo ndani, Mahakama Kuu ya Division ya Makosa Rushwa na Uhujumu Uchumi imetupilia mbali pingamizi la awali lililokuwa limewasilishwa na la kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi. Lakini kuna quotation hapa ama nikimnukuu waziri wa fedha na mipango Mwigulu Nchemba anasema Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza kwamba fedha zitakazokusanywa katika tozo za miamala ya simu kuanzia leo Septemba mosi, kwa maana ya jana, zitaelekezwa katika sekta ya elimu, kujenga vituo vya afya, kukarabati vyumba vya madarasa na madawati ili kupanua fursa ya elimu. Huyu ni waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. CCM yapongeza maono ya Samia. Gazeti la Uhuru, kama sio lenyewe. Gazeti la Uhuru, ukweli daima. Makinda awataka wananchi kujitokeza sensa ya majaribio, ukurasa wa 6. Odi, tunataka tuwahesabu.
Karibu. Sie wataka kutuhesabu sie?
Mpo wangapi? Ulizaliwa mwaka gani? Kipindi kile vita ya Mau Mau.
Kipindi kile cha vita ya Mau Mau hatari, hiyo ilikuwa Kenya
Kumbuka Mau Mau haikupiganwa Bongo, Kenya hiyo. Sasa inabidi uwe na vitu kadhaa hapo na Mau Mau. Bwana, gazeti la Mwananchi niko nalo hapa.
Maumau.
Bei ya petroli dizeli zasitishwa. Pingamizi, una neno hapo kwenye petroli na dizeli eh? Baba tupe neno, tupe neno.
Jana nikakamata ndinga ya mtu, akaniambia bwana, haina mafuta mengi.
Ndio.
Nikamwambia mna shida, ngoja nikapige pige misele kidogo, alafu nitapitia sheli pale. Zigo lilikuwa 1 liter 2600 je.
One. Kutoka kwenye shilingi ngapi? Kutoka kwenye shilingi ngapi?
Ilikuwa ni 2000 na mia kitu hapo hapo.
Lakini umesitisha.
Wamesitisha. Wamesitisha. Ila pamoja wamesitisha pia, bado kuna haja ya wao kukaa tena kuangalia namna. Kuangalia namna. Bro, tunapoelekea lami zinazojengwa zinaweza zikawa hazina faida kwa sababu watu watapaki magari nyumbani.
Na?
Tunapoelekea. Yani wewe itakuwa kama si kigogo namna hii. Kasi kigogo. Bro, lami ukanyagi na gari, unaacha gari nyumbani.
Sema ukweli. Tutapanda matatu. Tutapanda matatu. Kama Kenya wanavyosema. Bana, mgogoro wa ardhi wazuia mazishi kwa siku 234.
Jamaa zikwi huyo.
Yani mgogoro wa ardhi. Hili shamba aliniachia, tumuulize yuko wapi?
Tunamuulizaje?
Siku 234, takriban karibia robo tatu ya mwaka. Mzee wa watu namuona hapa katika habari picha amekaa namna hii, mgogoro wa ardhi wazuia mazishi kwa siku 234. Wanafunzi 12251 elimu ya juu wapewa siku 15 kuomba mkopo. Kamata gazeti lako Mwananchi ndani ukurasa wa 3 utakuta habari kamili. SMZ kwa maana serikali ya Mapinduzi Zanzibar kudhamini mikopo ya wajasiriamali benki. Kivipi? Kamata gazeti lako la Mwananchi uweze kuzama ndani ndani na uweze kujua kivipi. Pingamizi la Mbowe la kwama aweka tena, kama ambavyo nimekufafanulia katika magazeti yaliyopita. Punguzo tozo la ibua maoni tofauti. Mwigulu azungumzia utoaji misamaha ya tozo, fedha zinazochochea maendeleo. Shilingi bilioni 63 kiasi cha fedha kilichopatikana kutokana na tozo za miamala hadi Agosti 31 mwaka huu ambazo zimeelekezwa kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Sasa nguvu hizo zitahamishwa katika madarasa.